Mgogoro huko mashariki mwa Kongo. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amekutana na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa mazungumzo kuhusu mzozo unaolikumba eneo la mashariki mwa Kongo. Hayo yanajiri wakati ambapo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imeyataka makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo kutii sheria za kimataifa. Mengi zaidi kuhusu mzozo huo anaarifu Grace Kabogo.
Rais Ndayishimiye aliwasili Kinshasa siku ya Jumapili ambako alikuwa na mazungumzo yaliyodumu kwa muda wa saa 1 na Rais Tshisekedi kabla ya kurejea Bujumbura. Afisa katika uwanja wa ndege wa Bujumbura ambaye hakutaka kutajwa jina ameliambia shirika la habari la AFP kuwa rais huyo aliwasili kwenye uwanja wa ndege kwa ukimya bila msafara wa kawaida wa magari ama maafisa ambao kawaida huandamana naye. Afisa wa ngazi ya juu wa Burundi amesema viongozi hao wa Kongo na Burundi walikutana kwa mara ya kwanza tangu ulipozuka tena mzozo wa sasa na walijadiliana kuhusu hali ya wasiwasi mashariki mwa Kongo. Afisa mmoja wa jeshi amesema Ndayishimiye na Tshisekedi walitaka kuondoa tofauti kati yao. Kwa mara ya mwisho Ndayishimiye na Tshisekedi walikutana mwishoni mwa mwaka uliopita mjini Bujumbura kutokana na kushindwa kwa mkutano wa upatanishi kati ya Kongo na Rwanda uliofanyika nchini Angola. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 42,000 wameingia nchini Burundi baada ya kukimbia mzozo wa mashariki mwa Kongo katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan ameyataka makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo kutii sheria za kimataifa. Khan aliyewasili jana jioni mjini Kinshasa amesema atakutana na Rais Tshisekedi na maafisa wengine wa Kongo.
The law must be seen.
Sheria lazima iwe na ufanisi. Watu wote wanapaswa kufuata sheria kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Roma. Hakuna mtu anatakiwa kuwashambulia raia, kuwaumiza watu, kuwaua watu. Na huu ni wakati ambapo tutaona iwapo sheria ya kimataifa ya kiutu inaweza kuhimili matakwa ambayo watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasisitiza, ambayo ni matumizi sawa ya sheria.
Which is the equal application of the law.
Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Kongo Judith Suminwa aliliambia Baraza la Haki za Binadamu kuwa takriban watu 7,000 wameuawa tangu mwezi Januari, wakati ambapo jeshi la Kongo na makundi washirika wakipambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Ama kwa upande mwingine, Uingereza imesema hivi karibuni itaweka vikwazo dhidi ya Rwanda kutokana na mzozo unaoendelea Kongo. Ray Collins, afisa katika wizara ya mambo ya nje ya Uingereza anayehusika na sera za Afrika, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba nchi yake imeweka wazi msimamo wake kwa Rwanda na itachukua hatua hivi karibuni. Huku hayo yakijiri, wanajeshi wa Afrika Kusini ambao walijeruhiwa vibaya katika mzozo wa mashariki mwa Kongo wamerejea nyumbani kwa matibabu zaidi. Jeshi la Afrika Kusini limesema leo kuwa wanajeshi hao walikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kulinda amani uliopelekwa Kongo na nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC ili kuisaidia Kongo kupambana na makundi yenye silaha.
Turudi tena barani Afrika kwa kuiangalia Sudan. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kundi lenye kujihami kwa silaha liitwalo The Sudan Shield Forces lenye kupigana sambamba na jeshi la Sudan liliwalenga raia kwa makusudi katika shambulio la Januari 10 mwaka huu 2025. Katika shambulio hilo watu 26 waliuawa akiwemo mtoto. Sudi Mnette anayo taarifa zaidi.
Shambulizi dhidi ya kijiji cha Taiba katika jimbo la Gezira katikati mwa Sudan limeua takriban watu 26 akiwemo mtoto mmoja na kujeruhi wengine zaidi. Kundi hilo pia lilipora mali za raia ikiwa ni pamoja na vyakula na kuchoma moto nyumba. Vitendo hivyo vinajumuishwa kuwa ni uhalifu wa kivita na baadhi kama vile mauaji ya makusudi ya raia yanaweza pia kujumuishwa katika uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mtafiti mwandamizi kuhusu migogoro na silaha katika shirika hilo la Human Rights Watch, Jean Baptiste Gallopin, anasema makundi yenye silaha yanayopigana pamoja na wanajeshi wa Sudani wamefanya unyanyasaji wa kikatili dhidi ya raia katika mashambulizi yao ya hivi karibuni katika jimbo la Gezira. Afisa huyo mwandamizi aliongeza kwa kusema mamlaka ya Sudani inapaswa kuchunguza kwa haraka unyanyasaji wote ulioripotiwa na kuwajibishwa waliohusika, ikiwa ni pamoja na makamanda wa kundi la wapiganaji la The Sudan Shield Forces. Shambulizi la Januari 10 lilikuwa ni sehemu ya mashambulizi mabaya ya vikundi vinavyoungwa mkono na jeshi la Sudan dhidi ya jamii ya Gezira na maeneo mengine ambayo jeshi lilifanikiwa kuyatoa tena kutoka kwa wanamgambo wa RSF tangu Januari 2025.
Mashambulizi ya wenye silaha ikiwa ni pamoja na wapiganaji wa The Sudan Shield Forces, kikundi cha Al-Baraa Ibn Malik, wamekuwa wakiwalenga raia tangu Aprili 2023. Watafiti wa Human Rights Watch waliohoji manusura wanane wa shambulizi la Taiba ambao pia walishuhudia matukio muhimu yanayozunguka shambulio hilo. Watafiti pia walichanganua picha za satellite na picha za video zilizotolewa na manusura zilizoonyesha miili ya baadhi ya waliouawa, uharibifu wa moto uliosababishwa na mashambulizi na makaburi ya waliouawa na orodha ya watu 13 pia waliouawa. Timu ya wataalam ya wakazi wa Taiba iliyoundwa kwa ajili ya kuhesabu waliouawa ilithibitisha kuwa idadi ya waliouawa ni watu 26. Taiba ipo umbali wa kilomita 30 mashariki mwa Wad Madani katika wilaya ya Umm al-Qura ambayo ni makazi ya watu hasa kutoka makabila ya Tama, Bergo, Maralit wenye asili ya Sudani Magharibi. Kwa upande wa jeshi la Sudani limelaani unyanyasaji wa raia katika eneo hilo la Gezira Mashariki, lakini ikayataja matukio hayo kama makosa ya makundi binafsi na kusema itawajibisha wale waliohusika.